نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, baada ya kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, tunayaona masiku yanakatika na miaka inakatika, na karibuni tulikuwa katika shahru siyam tukamaliza na idi yake, wa hakadha wa nahnu fi rahili ila al-akhirah. Na namna hiyo ni kwamba sisi tumo katika safari ya kuelekea akhira. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Aya hii ya Suratul Rahman, aya mbili hizi zinatuonyesha kwamba vilivyoko juu ya ulimwengu vitamalizika na atakayebakia ni Allah jalla wa ala peke yake. Na katika Suratul Qasas Allah akasema kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Hukumu ni yake peke yake na kwake yeye peke yake mtarejeshwa. Vyote vilivyo juu ya ardhi vitamalizika na vilivyo mbinguni vile vile, atabakia peke yake subhanahu wa ta'ala, al-wahidul qahhar. Tulikuwa katika Eid, wamefurahika Waislamu, wengine kwa furaha ya kheri iliyomridhisha Muumba wao, wengine wakamwasi Allah jalla wa ala, hawakuipokea Eid yao vyema, bali vikavaliwa vivazi ambavyo sivyo vilivyomridhisha Allah azza wa jalla, yakatendwa matendo ambayo sio yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaqbalu eidahum bilkufri binni'am la bishukri ala ni'am, wao wakaipokea idi yao kwa kukufuru neema za Allah azza wa jalla, na hawakuipokea kwa shukrani. Na wako ambao waliomshukuru Mola wao jalla jalaluhu, wakafanya amali njema. Hali kadhalika wakaanza katika siyamu sitati min Shawwal, a'yadul muslimin, idi za Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, ni ile idi ya kumaliza rukni ya siyamu, nayo ni idi ya siku moja tu ya Eidul Fitr. Na pia katika kumalizika takriban zile nguzo kuu za haji, basi wanafurahia Waislamu Eidul Adha ikifuatiliwa na siku tatu za ziada ambazo nazo pia ni ayyamul Eid wa hiya ayyamu tashriq. Na siku ya Arafa nayo ni Eid lilhujaji alwaqifina bi Arafa, special kwa mahujaji ambao wako pale Arafa, kwao ni Eid, kinyume na wengineo kati ya Waislamu ambao wako katika sairul amsar, miji mbalimbali. Lakini pia siku ya Ijumaa nayo ni Eidul Muslimin al-Usbu'i, ni idi ya wiki baada ya kukamilisha Waislamu siku zao za ibada ya sala za wiki nzima. Kinyume na hapo, ndugu zangu Waislamu, kinachoitwa kuwa ni Eidul Milad, idi ya siku ya kuzaliwa mtu au nyinginezo katika ayat, kwa kweli Uislamu hauzitambui idi hizo. Ulama wakasema mpaka ile inayoitwa Eidul Abrar, kwa kumaliza watu siamu ya siku sita za Shawwal, wakasema sasa idi yetu imekuja idi ya watu wa sita, na wakaita jina la Eidul Abrar. Hiyo nayo pia sio idi mbele ya ulama, kwa sababu a'yadul muslimina zinajulikanwa kupitia dalili na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kukaa ndani ya mipaka yetu ya al-ubudia ya utumishi, tulichowekewa kama ni idi tukakichukua na kukifurahia, tusichowekewa tukakiwacha kwa sababu haukutuongoza hivyo Uislamu. Huko ndo kuendeleza shukrani yetu ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani inapokewa kwa ubudia, sifa ya utumishi wa kumtumikia Mola na kukaa kwenye mipaka, basi vile vile kuendelea katika umri wetu na sifa hiyo, ndio Uislamu huo. Ndugu Waislamu, Allahu Jalla wa Ala anasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha Min ba'di quwwatin ankatha, wala msiwe kama yule mwanamke ambaye amefumua mfumo wake, alichokishona tayari kikawa kizuri, sasa akakifumua kikawa ni uzi mmoja baada ya mwingine. Juhudi yote ya ufumaji na ushonaji akawa ameibatilisha. Min ba'di quwwa, baada ya nguvu kutumia na kitu kikawa imara, sasa kikawa ankathan, tayari kimeshafumuliwa chote. Ndio hivyo ambavyo baadhi ya Waislamu wanavyokuwa, lile jengo imara la ibada na kheri walilolijenga, ule mshono mzuri ambao wameshaukamilisha kwa siamu na idi yake, sasa wanarejea kwenye maasi, sasa wanakifumua walichokifuma, sasa wanaharibu lile ambalo walilitengeneza. Huo sio Uislamu ndugu zangu, bali alislamu huwa alistiqama. Uislamu ni kudumu katika utiifu. Hakuna aya nzito ambayo imempatia mvi Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ile aya 112 ya suratu Hud, pale alipoambiwa alayhi salatu wassalam, fastaqim kama umirt wa man taba ma'ak, uwe na istiqama kama ulivyoamrishwa, shika vizuri njia ya Uislamu tena kama vile ulivyoamrishwa, si wewe tu bali na waliotubia pamoja nawe, wale waliosilimu wakaamua sasa kurejea kwa Mola wao, nao wawe na istiqama. Hii aya imemtia mvi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo aliposema shayyabatni Hudun wa akhawatuha, suratu Hud na ndugu zake suratu Hud ndizo sura ambazo zimenitia mvi, na ulama wanasema ni aya hii hasa ndio ilomtia mvi zaidi alayhi salatu wasalam katika hiyo suratu Hud, alipoambiwa awe na istiqama, tena si kwa utashi wake na kiwango atachojichagulia yeye, bali kama umirta, kama ulivyoamrishwa na Mola wako. Na katika suratul Hijri Allah anasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka yakujie mauti. Al-yaqin ni kitu cha uhakika kutokezea kwake, nayo ni mauti, hakuna mwenye shaka ya mauti. Allah anaimalizia sura hii, suratul Hijr, kwa ujumbe huu wa kwamba watu washike alistiqama, wamwabudu Mola wao, wajipinde kwenye kheri, wafate amri na miko ya Muumba mpaka mauti yanawajia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi si watu wenye kuabudu kwa ajili ya Ramadhani tu, bali kama mtu alisali ndani ya Ramadhani, yule Mola wa Ramadhani bado yupo, anatakiwa mtii huyo na amwogope na amnyenyekee na adumishe swala yake, hususan sala, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ndio kitenganishi baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Hudhaifa ibn al-Yaman mauti alipomjia, Abdullah ibn Mas'ud alikaa karibu na kichwa chake akasema, ausini, niusie. Sahabi jalil yastausi sahabiyan ghairahu, sahaba mtukufu anataka wasia kutoka kwa sahaba mwenziwe ambaye mwenziwe anaelekea katika sakratul mauti. Akauliza Hudhaifa kumuuliza Ibn Mas'ud, alam yatika al-yaqin, wewe yaqini haijakujia bado? Kwani hujapata uhakika bado ya imani? Akasema Ibn Mas'ud, bala wa izzati rabbi, yaqini nilishaipata. Hudhaifa akamwambia, fa iyyaka watalawun, jiepushe na jambo la kugeuka geuka, fa innahu dinullahi wahid, hiyo ni dini ya Allah moja tu. Inatakiwa watu waishi na dini hiyo, wasiishi katika hali ya kwamba na unyonge naabudu. Sasa unyonge ushaondoka, siabudu tena. Nilipokuwa na deni na umaskini au njaa au hofu fulani niliabudu, lakini sasa amani ishakuja, si tena mwenye kuabudu. Kuna watu ndugu zangu Waislamu, ufakiri unawaleta kwenye sala, maradhi yanawaleta msikitini, hofu ya shida fulani, lakini zikikatika tu zile shida wanarejea kwenye maasi yao. Kuna watu wao maisha yakiwa mazuri ndo anaonekana msikitini, akiumba kidogo tu tayari yuko kwa wachawi na waganga, kashamwacha muumba wake zamani. Yushriku billahi azza wa jalla. Wamekuwa kama wale wazee wawili ambao mke alipokuwa mjamzito, hususan katika wakati wa mimba pevu, daa Allah rabbahu, walimuomba Mola wao mlezi, la in ataitana salihan lanakunanna minashakirin, ukitupa mtoto kamili kakamilia Mola wetu, asiwe ni mtoto kiumbe wa ajabu ajabu. Ikija kiumbe hicho salihan, mke akazaa salama na mtoto akawa salama, si tutakuwa wenye kushukuru. Falamma atahuma salihan jaala lahu shurakaa fima atahuma, lakini Allah alipowapa mtoto kamili mzuri, mara washampatia washirika, huyo huyo muumba alomuomba peke yake, sasa washaona hatoshi, na unyuzi nao utasaidia kwenye shingo.
Na herizi nayo na kadha wa kadha, wakaelekea vyengine visivyokuwa Muumba Jalla waala. Yote hayo wameyafanya baada ya kupatiwa haja yao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusiwe wenye kuabudu kimaslahi. Tumeyapata yetu kwa Muumba wetu, tutaabudu. Yakishakuwa yamekamilia tu basi tushamwacha Mola wetu. Muislamu hawiliki. Muislamu yule ambaye Ramadhan inamtengeneza na kuwa mwema zaidi, anarejea kwa Mola wake, aliyokuwa akiyafanya anayaendeleza. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtu mwenye kudumisha amali, na anapoishika amali anaithibitisha na anadumu nayo, na hatimaye anakufa nayo. Hata ilipokuwa imekuja kwa ngumu tahajjud, qiyamu leili sasa kimekuwa kizito kwa sababu umri umesonga mbele, maradhi yamemchukua, basi alikuwa anasali katika hali kama hizo kwa kukaa kitako, lakini anahakikisha amali anaidumisha. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadiri mwezavyo, kwa kadri ya uweza wako mche Allah azza wa jalla. Kama ulikuwa mwezi wa Ramadhan ni shahru siyami wal qiyam, basi na miezi mingine ni vile vile, fursa ya siyam bado ipo na qiyam bado kina nafasi, hata kama haitokuwa katika kiwango kama cha Ramadhan, lakini kwa hicho kiwango ambacho mja atawezeshwa amwabudu Mola wake na amwelekee. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Waislamu, tuna fursa bado muhimu za kutengeneza akhira yetu, tuna fursa muhimu za kuweza kuleta tauba na kurudi kwa Allah. Ni kweli fursa ya Ramadhani imemalizika, lakini je, si tuna nafasi bado ambayo Mtume katuelekeza alipotuambia tu'radul a'malu yawm al-ithnain wal khamis, amali za waja zinapelekwa kwa Allah kila Jumatatu na Alhamis. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saim, mimi napenda amali yangu ipelekwe mbele ya Allah hali ya kuwa nimo ndani ya siamu. Ulama wanasema asiyeweza kuamka usiku baada ya kulala, basi anaweza akaanza qiyamu leili mara tu baada ya salatu al-isha, kwa hicho kiwango ambacho atakiweza na akakidumisha, na baada ya kukidumisha akawa anaongeza kidogo kidogo mpaka akafikia kiwango kizuri. Kwa mfano, anaweza yeye akasali rakaataini tu baada ya salatu al-isha, akasali baadia yake, akasali rakaa mbili katika qiyamu layl, na hata kama atasali rakaa moja witr akadumisha, baada muda akaongeza, hivyo hivyo ndugu zangu Waislamu, mpaka akafika kile kiwango kizuri cha kumridhisha Mola wake Jalla waala. Ndugu zangu, kama atafanya hivyo, huyu ni mtu ambaye anajifungulia mlango wa taufik, kwa sababu Allah Jalla waala anasema, man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhiraa wa man taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an wa man atani yamshi ataituhu harwala, yule ambaye atakayejikurudisha kwangu kwa shubiri moja, mimi nitamkurubia kwa dhiraa, na atakayejikurubia kwa dhiraa, mimi nitamkurubia kwa pima nzima, na atakayenijia kikawaida, mimi nitamkimbilia. Kuonyesha kwamba juhudi ndogo atakayofanya mja bado ana fursa nzuri, ana nafasi njema ya kujitengenezea akhira yake na kufunguliwa mlango mpana zaidi wa taufiki. Ummul Mu'minin Aisha alikuwa akidumisha siamu, na Abu Talha baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 40 alidumisha siamu. Nafi anasema sikumwona Ibn Umar akifunga safarini wala akila ukazini, daima akiwa katika mazingira nyumbani na ukazini anafunga, na akiwa safarini basi anaacha. Na bwana Al-Mansur ibn Mu'tamir alifunga kwa muda wa miaka 40 na akasimama usiku, na ilikuwa usiku analia mpaka mama yake anamwambia, ya bunai aqatalta qatilan, mwanangu wewe, kwani umeua wewe? Mbona unajipinda sana kwenye ibada, kama kwamba ibada hizi ni za kwamba umeua hivi, unaleta toba kwa kujipinda kiasi hichi. Akasema, ana a'lamu bima sana'tu bi nafsi, mama yangu mimi najua zaidi niliyojitendea nafsi yangu, akikusudia kwamba nimefanya maovu mbalimbali. Lakini hawa imani zao ziliwaonyesha kosa lao dogo kwa kubwa, na upungufu wa imani na ilmu unaonyesha hata kabiratu min almubiqat, dhambi kubwa kabisa, kama si lolote si chochote. Utofauti wa imani ndio unaowafikisha watu hapa. Kama wanafunzi mwenye bidii ya kusoma anayetaka nafasi ya kwanza, huyu akiipoteza nafasi ndogo tu Kwake yeye anakuwa ni majonzi na huzuni. Na mwingine yeye akipata kiwango cha kupasi anaona kishamtosha na furaha kubwa. Furaha ya huyu ukilinganisha na majonzi ya yule, si kwamba huyu kafanikiwa zaidi, lakini takhtalifu himamuhum wa azaimuhum, himma zao na azaim zao tofauti. Huyu katosheka na kidogo, yule bado anataka cha ziada zaidi. Ndivyo ambavyo inatakiwa juu ya akhira, ndugu zangu, hima zetu ziwe kubwa. Firdaus ndiyo target yetu, na Allah anasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika hayo basi na washindane washindanao. Na sehemu nyingine akasema limithli hadha falyamalil amilun, kwa ajili ya mambo kama haya watende watendao. Na mara anatuambia fastabiqul khairat, shindaneni kukimbilia mambo ya kheri. Na mahala pengine anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na wahini haraka kimbilieni msamaha utokao kwa Mola wenu. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na ikimbilieni janna ambayo mapana yake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imetayarishwa kwa ajili ya wacha Mungu. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Allahumma ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin, nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula ya dha al-jalali wal ikram ya qarib ya mujib, nad'uka fi hadha al-yawm al-mubarak yawm al-jum'ah, fastajib da'watana wa anta sadiqul wa'd, warzuqna al-ikhlas wal yaqin. Allahumma thabbitna 'ala ad-da'wa, Allahumma ij'alna ilayka du'atan wa 'alayka adilla. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan lihidayati an-nasi ajma'in. Allahumma zidna wa la tanqusna, wa a'tina wa la tahrimna, wa akrimna wa la tuhinna, wa athirna wa la tu'thir 'alayna, wa ardina warda 'anna. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ashfi marda al-muslimin warham mawtahum wa nawwir 'alayhim quburahum. Allahumma ya arhamar rahimin, aslih lana dinana alladhi huwa 'ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati hiya ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma arda 'anna wa la taskhat 'alayna. Allahumma inna na'udhu biridaka min sakhatik, wa bimu'afatika min 'uqubatik, wa bika mink la nuhsi thana'an 'alayk, anta kama athnayta 'ala nafsik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar. Allahumma salli wa sallim 'ala ar-rasul al-karim. Allahumma inna nas'aluka an tarda 'an as-sahabati ajma'in. Allahumma ya akramal akramin, nas'aluka al-hidayata wat-tawfiqa was-sadada war-rashad. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa salli allahumma ala khayri khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.